Hey besties, leo tupike mkate mmoja mtamu sana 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 nyumbani na ni rahisi sana kuandaa na ambao umechambuka sana ndani. Na kuomba sana ukae na mimi hapa mwanzo mpaka mwisho wa hii video ili uweze kuelewa, na hii video ni ndefu na ni nzuri kwa mtu ambaye kabisa hujawahi kubake au ambaye unajaribu unashindwa. Hapa hivi nina unga wangu takriban grams 500 na nimeongeza tena grams nyingine 250, kwa ni robo tatu kilo. Kikombe kimoja cha maziwa, nina baking powder, alafu nina siagi, nina sukari pamoja na chumvi. Alafu vile vile tutaanza sasa hapo kwa kuanza kuumua. Hapo natumia maji takriban nusu kikombe cha maji ya uvuguvugu, alafu nitaweka hamira, na hamira niloweka hapa ni hamira ambayo inakuwa ina nguvu sana. Kwa hiyo inabidi na uchukue hamira ambayo unahisi ni active sana. Baada ya hapo nitaweka vijiko viwili vya chakula vya sukari, alafu utachanganya vizuri kabisa. Na hapa kwenye kuchanganya usiwe na haraka, kwa sababu hamira ukichanganya vizuri na sukari inaipa muda mrahisi sana wa kuprove, yani inaumuka haraka zaidi kuliko ukitumia chumvi hapa mwanzoni. Kwa hiyo utachanganya mpaka hivyo, alafu funika vizuri, either kwa kitambaa kama una container funika na uweke pembeni takriban dakika 10 mpaka 15 mpaka uone hamira yako imepanda. Basi kwenye bakuli lako hapo utaweka sasa chumvi takriban kijiko kimoja, alafu utaweka baking powder kijiko kimoja pia cha measuring, cha kupimia yani, au kijiko kidogo kile cha chai, alafu utachanganya vizuri kabisa mpaka vitu vyote viweze kuchanganyika. Na unapokuwa unapima hii baking powder, hakikisha kwamba kama ni kijiko hauna hakika na kijiko, tumia kijiko kile kidogo ambacho unakorogea chai. Baada ya hapo pia nimetumia siagi takriban vijiko vitatu vikubwa vya chakula. Utachanganya vizuri kabisa, na hapa pendelea sana kuchanganya kwa mkono. Na kwa nini tunachanganya kwa mkono? Lazima tuhakikishe kwamba umechanganya vizuri mpaka uone kabisa unga umeshikana na hiyo siagi ulioiweka baada ya kuchanganya na kijiko kama hivyo. Na hapo utatumia dakika takribani 3 mpaka 4. Na yani achanganye vizuri kabisa mpaka uone umepata vile crumbs kama unavyoonekana hapo. Alafu utaweka yai moja, na yai kama una uhakika na yai lako kama litakuwa zima, pasulia pembeni kwanza, alafu ndio uweke. Na hapo utachanganya pia mpaka uone kabisa, yani huoni lile yai, unaona tu unga umechanganyika. Na hapo utaongezeka zile crumbs ama vibonge bonge hivi vitaongezeka vingi kuonyesha kwamba yai limeshikana vizuri na huu unga. Utaendelea kuchanganya hivyo. Baada ya hapo utachukua ule mchanganyiko wako, baada ya dakika 15 ulishaumuka, na utaanza sasa kuukanda unga wako. Hasa hapa kwenye kuukanda utaweka kwanza mchanganyiko ambao uliuchanganya. Usije ukachukua mchanganyiko ukachanganya ukachanganya labda na maziwa ambayo umeweka pembeni, hapana. Hapa lazima uchanganye vizuri mpaka vishikane, ili usije ukazidisha unga wako maji ama usije ukaharibu ile nguvu ya hamira. Kwa hapo utachanganya vizuri kabisa. Sasa utaanza kuongeza maziwa kidogo kidogo. Na utaweka maziwa kidogo kidogo mpaka uone kabisa sasa unga wako yani umeshikana vizuri. Na kitu kingine pia basi, kama unakuwa unakanda unga labda uweze kukandia kwenye bakuli kama mimi, na kama una meza hakikisha unaisafisha vizuri, alafu unaweza kutumia ile meza kuna kukandia zako unga kama hutaweza kutumia chombo na mkono mmoja kama mimi. Kuna mtu mwingine anakuwa amezoea kukanda unga na mikono miwili, lakini pia sio shida. Wewe tu unavyopenda, kisha tu unakanda vizuri. Kwa utaendelea kuongeza maziwa taratibu taratibu mpaka upate donge ambalo limeshikana kabisa kabisa. Na hapo kama mnavyoona nilikuwa nimeanza sasa kuongeza nguvu. Utakanda vizuri kabisa mpaka uone umechanganyika kama hivyo na unga wako umekuwa mlaini kama hivyo. Ni sawa kabisa kwa donge hili hapa kutokuwa halinati. Lazima liwe linanata kidogo kabisa. Yani usije ukakanda likawa kavu sana, itakuwa nini, mikate yako itakuwa inatoka mikavu sana, na pia inaweza ikatoka ikiwa sio milaini kabisa. Baada ya hapo chukua siagi kidogo kama kijiko kidogo kile cha chai, pakaza vizuri ili unga wako utakavyoenda kufunika ili kuumua usije ukanata kwenye chombo wakati unatoa. Hii itakurahisishia pia wewe kazi baadaye kwenye kuja kutoa unga wako. Utafunika takriban dakika 20 mpaka 25, na baada ya hapo unga wako utakuwa umeumuka kama hivyo. Na tahadhari hapo, ukiweka unga siagi ama yai utakuwa unaumuka, lakini hauwezi kuumuka sana kama unga ambao hauna yai. Kwa hiyo hapo utakanda tena takriban dakika 2 mpaka 3 kama hivyo, na mnavyoona kabisa unga unaonekana ni mlaini. Basi hapo utaenda sehemu yako kufanyia kazi kama mimi, nyunyuza unga, alafu tutaanza kukata mikate yetu. Na hapo sasa utaenda kukata, gawanya ile donge kwa mara mbili. Na hapa sio lazima utumie formula kwamba ukitumia unga kiasi gani lazima utoe hivi, hapana, tegemeana na chombo pia unachoenda wewe kuokea. Kwa hiyo utagawanya mara mbili hivyo, alafu sasa utaanza kukata madonge madogo madogo kuendana na saizi ambayo wewe unataka. Na utakuwa unasukuma, sio lazima utengeneze round. Wewe sukuma tu kama hivyo, alafu utageuza kwa mapana na utakunja, yani kama unakuwa una roll. Na hapo unapoenda kusukuma usisukume nyembamba, lazima iwe na nyama nyama, kwa uta roll kama hivyo na utaziweka pembeni. Ukishamaliza kuroll kama tano sita, sasa unaweza pia ukachukua ile baking tin yako na ukawa unaziweka taratibu. Nazingatia hapo mimi ninavyosukuma, situmii nguvu, yani ninasukuma alafu naacha ikiwa nene kama hivyo. Utakuwa unabonyezea alafu unaweka pembeni. Basi utachukua chombo chako cha kuokea, kipakaze siagi ama mafuta, alafu na unga wa ngano kama hauna parchment paper. Lakini kama una baking paper sio lazima kufanya hivi, au kama wale ambao wanapenda kutumia pia foil sio lazima kuweka unga na siagi chini. Lakini kama haupendi basi unaweza ukatumia ukafanya kama mimi hapo nilivyofanya. Utapanga vizuri mikate yako kama mnavyoona hapo, kwangu ulizidi huo mmoja, na utafunika tena dakika 10 mpaka 15 na mpaka utakapoona kabisa umeumuka kama hivyo. Ushaumuka kama hivyo, koroga yai pembeni pamoja na maziwa kijiko kimoja cha chakula, alafu anza kupakaza juu ya mikate yako. Itakusaidia kupata rangi nzuri sana baada ya wewe kuoka hii mikate yako. Yani itatokeza na rangi nzuri ya golden brown. Na usipakaze mayai mpaka yani yanamwagikia, hapana. Pakaza kiasi kama hivyo. Na kama mnavyoona guys, hapo utachoma kwa moto wa 175 kwa dakika 20 mpaka 25 na tayari kabisa mkate wako uko tayari. Na unapoutoa sasa, siri moja nyingine, upakaze siagi. Ukishapakaza siagi mkate wako kama hivyo unakuwa mlaini kabisa na unaweza ukaenjoy. Ona hapo nilivyoutoa, ulikuwa ni wa moto, ulikuwa hujapoa kwa sababu nilikuwa natamani nione nimetoa mikate ya aina gani. Guys, ilitoka ni mitamu, ni mizuri sana. I hope utaenjoy hii video na utashare kwa watu wengine ili pia na wao pia waweze kufaidi. Hebu oneni jinsi hapo ulivyokuwa ni mlaini. Nilisema nikate ili wote tuone ulivyo mlaini na ulivyochambuka ndani vizuri. Asanteni sana besties kwa kuangalia video hii. Instagram natumia Fooddiaries TZ pamoja na Facebook. Bye besties.